Shangazi. Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Vipi? Mbona kama una uchovu? Au hujalala tena leo?
Hapana shangazi. Mimi mbona jana nimelala vizuri tu. Labda itakuwa ndoto za kawaida na ndio maana niliona mchovu.
Kivisa visa kirueri akiriki mbora.
Shangazi, kawaida tu. Kama nilikuwa na tatizo ningekwambia. Wewe ndio shangazi yangu, nani mwingine wa kumwambia kama si wewe?
Haya, lakini mwanangu, twende ukaoge uondoe uchovu.
Inaonekana hii si alama ya kawaida, na inaonekana ni kama alama ya wachawi. Kwani wewe umeipata wapi?
Nilipata tangu ile siku nilofungua sanduku. Ila cha ajabu na cha kunisikitisha zaidi, kila siku zinavyozidi kwenda mbele inazidi kuongezeka.
Pole sana.
Jina la moto limeamka na damu ya ukoo wa uchawi haikimbiliki. Kim sasa ni moto na lazima tumgeuze kuwa silaha yetu.
Baba mchungaji. Baba mchungaji.
Nani wewe?
Mimi Kim.
Kim?
Eh.
Unataka nini sasa hivi?
Naomba tuongee. Mchungaji, nahisi kuna kitu ndani yangu na kitatumaliza sote.
Kijana, roho zilizo juu yako si za kawaida, lakini ikumbuke ya kwamba giza haliwezi kushinda mwanga.
Wanangu, subirini kwanza, subirini. Tangu Kimu aanze hadithi zake za uchawi, watu hatulali kabisa kijijini.
Ni kweli kabisa, ndio maana nachelewa hata kuja shuleni.
Mwenyewe wanangu, bi mkubwa aliniamsha sana mpaka saa 4 ndo nimeamka. Hata sielewi sijui tatizo nini.
Ni kweli kabisa, watoto hawalali usiku na kijiji kimekuwa cha ajabu sana.
Huo ni wasiwasi wenu tu wadogo zangu, na hizo nyingine ni hadithi tu, kwa mpasi kuziamini sana. Nyinyi ni watoto wadogo, nendeni shule kwanza mkasome.
Mfana! Mfana! Mfana!
Haya, umekuja na mpya gani leo? Maana wewe ukosi drama.
Mfana rafiki yangu, leo usitoke hapa kijijini. Kuna kitu kibaya kitatokea kwako.
Sasa ngwambie ndugu yangu, hebu acha hizo mada. Halafu hizo ndoto zako za hao wachawi zitakuja kupoteza kiakili, na sidhani kama bado mzima mpaka sasa.
Mfana, wewe hujui chochote, ila ukweli usitoke hapa kijijini.
Bwana, sikiza nikwambie, mimi nishachoshwa na maneno yako, sihitaji tena hizo drama. Hebu niache bwana. Kila siku wewe tu ndugu yangu, drama kibao za nini sasa?
Mfana, ina maana nilichokuambia hujanielewa?
Hivi wewe ndio kuelewa au mimi unielewe mimi? Wewe ndio unielewe mimi? Achana na hizo drama.
Mfana, nimekwambia usitoke rafiki yangu. Nielewe basi.
Hebu niache kwanza.
Hapana. Mfana, usitoke. Mimi bado nakupenda rafiki yangu. Na nahitaji kuwa na wewe.
Sikiliza. Niache.